Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asai. E bwana, msisahau ku like, ku share na ku comment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Leo bado tuko maeneo fulani hivi amazing na tumeweza kukutana na vijana mbalimbali ambao wanajihusisha na mambo ya uendesha bajaji. Then ni nini kinachoendelea, mambo gani yanayotokea? Kama nilivyowaambieni, msisahau ku like, share na comment. Ciao. Bro, mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Leo bwana, nimepita pita niweza kuwaoneni, sijui ndo hichi ndo kijiwe chenu au ni vipi?
Ya, hichi ndio kijiwe chetu hapa.
Okay, nice to meet you. Na pia ningependa kufahamu kwa majina yenu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sugu almaarufu hapa kwenye kijiwe changu cha bajaji.
Okay, kaka.
Mimi naitwa Arifa almaarufu naitwa Timbwa.
Kipwa?
Timbwa, Timbwa.
Ah, Timbwa. Okay.
Matimbwa. Salum Dali.
Hidai. Okay, nice name. Leo bwana, ningependa kujua mambo mawili matatu. Kwanza, hapa mnajishughulisha na nini ili wapenzi watazamaji waweze kujua kwamba ni nini tunachokiongelea hasa siku ya leo.
Hapa ninashughulisha na uendeshaji wa bajaji.
Kwa nini nyote au baadhi kama wewe labda?
Yaani kwa tuliokaa hapa sisi watatu unatuona ni madereva wa bajaji katika kijiwe hichi kinaitwa Mwate Group.
Mwate Group inapatikana Mbagala rangi tatu. Okay, ningependa kujua ni changamoto gani hasa mnazokutana nazo katika shughuli ya uendesha bajaji?
Changamoto ni nyingi tu kama unavyoona, nauli zetu ni 500 500, unapakia watu wanne 2000, lakini trafiki anakukamata kwa sababu yupo katika kazi yake, anakuandikia mkeka, yani anakupiga bao 10,000. Sasa wanapakia 2000 afu unapigwa bao 10,000. Ni changamoto mojawapo ambayo inaumiza sana kichwa, inatufanya tuende ovyo barabarani, umeona, au tuingie njia za ndani ndani kwa kukimbia usalama wa trafiki kutokana kama hivyo, na bado pia njia mbovu, nakutana na changamoto nyingi kiukweli.
Tukianza kwenye masuala ya traffic, unataka kuniambia kwamba ni sababu zipi ambazo zinafanya traffic mpaka watoe hiyo tozo kwamba waendesha bajaji waweze kulipa hiyo?
Sababu ni kama hizo nilizokutajia, yani kwamba kisheria bajaji inatakiwa ipakie watu watatu nyuma, lakini kutokana na ugumu wa maisha na changamoto huwezi ukaenda kwa Bukujelo. Sisi tunaongeza mtu mmoja mbele na wao wanazuia. Kwa hiyo kwamba hiyo ni changamoto mojawapo, huwezi ukaenda sehemu Kilungule wa 500, yani watatu Bukujelo, at least ndio hivyo 2000 ina angalau kidogo. Lakini unapakia Bukujelo kwa siku kiukweli ni ngumu. Hasa ukipakia 2000 trafiki kukamata anakuandikia ni kosa. Kwa hiyo ni kwamba serikali tutazame upande wa pili, si vijana wao tumetoka mtaani, wametutolea ajira kama hivyo, na ndio maana kuna mikopo tunachukua ili mradi na sisi tupate riziki, tuwe na kazi, tupunguze kukabakaba mitaani kidogo na uhuni usio na mpangilio.
Ya, ni kweli. Na pia ningependa kujua kwamba ni nini haswa kinachoweza kutokea kwenye kuhusu masuala ya mafuta, kwa sababu kuna kipindi fulani wa drivers walikuwa wakilalamika sana kuhusu masuala ya mafuta kupanda bei na vitu kama hivyo.
Kwenye masuala ya mafuta kama hivyo unavyoona, ipo kipindi inapanda, kipindi kinashuka. Kama hivi imepanda zaidi ya mara tatu, japo imepanda kidogo kidogo, ila ilivyo pandishwa nauli abiria wanalalamika. Lakini sisi ilivyopanda mafuta mara ya kwanza nauli ile ile, mara ya pili nauli ile ile, mara ya tatu nauli ile ile, ila ilivyopanda mara hii ilivyopandishwa nauli na serikali, abiria wanalalamika. Na changamoto sisi tunaambiwa kwamba sisi haiwezi ikapanda nauli kwa sababu hatuna nani mkorogo, yani kifupi yani. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi yani. Mtu ukimwambia 600 anakuambia mimi silipi, hiyo haijulikani katika serikali, wewe bajaji. Basi inabidi uchukue 500.
Na kama kwa mfano kama ikitokea hivyo mafuta kupanda bei na isitoshe kumpandisha na let's say kumpandisha mteja kwa bei chini, ina maana kwamba hapo kuna kutokea loss. Sasa ile hasara, I can say kwa Kiswahili, kutokea ile hasara ina maana kwamba inabidi ufanye kazi hivyo hivyo au itabidi usubiri kwanza mpaka labda mafuta yashuke bei.
Kutokana na njaa tulizokopo nacho, huwezi ukakaa bila kazi, lazima ufanye kazi hivyo hivyo, una force. Hasa ndo unatizama sehemu nyingine, unaenda sehemu nyingine ambazo kidogo nauli usafiri shida, na nauli ukipandisha naweza ikakubalika. Kwa hiyo inabidi usogee ambayo Huwezi ukafanya kazi hapo, unaenda hata mjini ndio unakuta tunahangaika mjini asubuhi, jioni, naenda kule, naenda kupakia, ni kutokana na upandaji wa nauli. Kwa hiyo na sasa nafuata upandaji wa mafuta, napata nauli iliyokuwa juu kidogo.
Na pia ni faida gani ambayo inapatikana kwenye mambo ya biashara ya kuendesha bajaji?
Faida ipo kama hivyo, mwenye kazi mwenye kazi tu, wenyewe wanakuambia mchezea chombo hakosi kunuka. Kwa hiyo mwenye kazi mwenye kazi tu. Unafanya kazi, unapata kula kama hivi unavyoniona dada nakula wali embe hapa. Kwa hiyo naridhika japo nakutana na changamoto nyingi. Sky nikaomba, sky nikakaba, sky nikafanya maovu mengine yani, kwa sababu najivunia kazi yangu yani. Kikubwa ndo kama hivi, ukiwa na leseni, ukiwa na cheti kama nilivyo mimi yani, nimekamilika dereva na nini. Basi ndo kama hivyo dada.
Kwa hiyo ina maana wewe ulienda kusomea kabisa hii kazi au ilitokea kujua mtaani then?
Hii si kazi ambayo serikali yenyewe inaijua, lazima ukasomee. Kwa hiyo nimesomea na ndio maana nasema nina cheti na leseni. Kwa hiyo nimesomea kifupi.
Okay, kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kwamba ina maana hii biashara unaoifanya, familia unaihudumia kupitia hii kuendesha bajaji au kuna biashara nyingine umejiegesha in case kama upande wa bajaji ikikaa tofauti then una plan B ya kufanya?
Familia naihudumia kupitia kazi yangu hii ya bajaji, kwa sababu hii ni kazi yangu na ndio maana nakuta naithamini na naijali vile vile. Nakaa nyumba ya kupanga, nina watoto wawili na wanasoma, naendesha maisha kiukweli.
Okay, na ungependa kwamba in the future watoto wako waje wafanye kazi kama ya kwako au ungependa uwasomeshe wafike mbali zaidi iwe tofauti na unavyofikiria?
Sio kweli kuja kufanya kazi kama hii. Mimi mwenyewe nipo huku najiona nimepotea, ila kutokana na elimu yangu au na mazingira yangu ndio maana naendesha bajaji, lakini sio kwamba wanangu niwaache kusoma au niwaache kuwahimiza kufanya masomo kwa bidii waje kufanya kazi ya bajaji, na kwa soko hiyo ni ngumu sana.
Yani,
Napenda sana wanangu wasome, waendelee, waje kufanya vizuri zaidi ya hapa. Mimi mwenyewe nafanya kazi hii kutokana sina kazi nyingine, lakini kama napata kazi nyingine yenye maslahi zaidi ya hii naacha, kwa sababu changamoto nyingi.
kwa hiyo kwa mfano mtu akihitaji kufanya hii kazi ya mambo ya bajaji then anaweza akafuata process gani mpaka kuweza kufikia hatua uliofikia wewe?
Kitu chochote mafuatilio, ataanza mwanzo kwenda kusomea, apate leseni na cheti, atatafuta bosi amnunulie bajaji, au kama ana hela anaenda kukopa, kwa sababu sasa hivi kuna account, kuna benki nyingi zinakopesha. Kwa hiyo unaenda unakopa, mwisho wa siku unakuja kujiunga kijiweni, unafanya kazi.
Okay, na isitoshe changamoto gani ambazo mnazipata kama ikitokea mkasafirisha abiria usiku?
Changamoto nyingi kama hivyo, ukiwa na bajaji mpya unaweza ukakabwa. Sometime abiria anashuka anakwambia bwana, mimi nauli siioni au nauli sina. Sasa mbona wewe unamuuliza hujaniambia kabla ya kule hujapanda? Anakwambia ndio hivyo, ungeniacha. Basi huwezi ukamfanya kitu afu upo usiku. Sasa nyingine unakutana na watu wanakukodi, unaenda sehemu wanakwambia bwana, sasa tuna nauli, afu umekupeleka sehemu ambayo mbaya. Basi inabidi wewe urudi tu. Ushachoma mafuta. Na bosi huwezi kwenda kumwambia eti mimi nilikodiwa sijagewa nauli, yeye anataka hesabu yake. Kwa hiyo inabidi wewe uumize kichwa.
Ilishawahi kutokea kwamba baadhi ya drivers wanampeleka mtu mbali then wanamfanyia kitu kibaya?
Ya, mmoja wapo mimi mwenyewe yani, mmoja wapo yani, nishanikuta, nishapelekwa Kongowe huko Vicheji. Mwisho wa siku nikaambiwa sasa hatuna hela, nenda zako, kama vipi tutachukua hata bajaji yenyewe. Basi mimi nikageuza nikarudi, nikakutana changamoto nyingine, nikapelekwa Kisemvule huko. Tukubaliana hela 15,000, nafika kule mtu anakugea 10,000, yani anaenda kinyume cha makubaliano. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mwingine anakwambia mimi msela, mimi muuni baharia, anapanda chombo chochote bure. Hasa wewe bajaji yenyewe watu wanne, afu wapande wawili wakwambie bure. Lazima uumize kichwa kwa kweli.
Yeah. Bwana wapenzi watazamaji, kama mlivyoweza kusikia kuna changamoto nyingi sana, lakini let's say katika kila biashara zinazofanyika kuna changamoto na kuna faida. So kama mlivyoweza kuona ameweza kustuck kwenye biashara anayoifanya kwa sababu moja ya changamoto na moja ya faida, yani ni moja ya baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Na si sana muweze ku like, ku share na ku comment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Mpo na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeo Sasai. Msisahau ku like, ku share na comment. Thank you.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya.
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.